Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Baada ya Mama Dangote kuweza kumblock Naseeb Junior kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kwamba yameweza kuzuka mengi sana mitandaoni, na pia kikubwa ni kuhusiana na jinsi ambavyo mashabiki wameweza kutoa maoni yao mitandaoni. Sasa baada ya hivyo ni kwamba tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz ameweza kufanya kitu kikubwa leo. Muonekano wake umeweza kuzua maswali mengi sana na hatujajua nini shida, lakini tunaona muonekano mpya wa Diamond Platnumz. Ni muonekano ambao kiukweli watu wengi wameonekana kushangaa na kushangazwa kweli kweli, na hii haijajulikana ni kweli Diamond au watu wame edit picha. Sasa mimi bila kupoteza wakati nikajaribu kuangalia, je, Zari anasemaje kuhusiana na hili? Timu yake wakaweka hii picha na kuweka emoji ya kushangaa na kuweza kuhuzunika. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo, kwa sababu kutokana na jinsi ambavyo watu wengine wametoa maoni, nitakusomea maoni. Labda pengine labda sababu inawezekana pengine sababu iliyopelekea mpaka Diamond kuwa hivi, inawezekana labda pengine labda Mama Dangote kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu Mama Dangote inaonekana kaweza kumblock mjukuu wake, pengine familia yake kuikosa ni kitu ambacho kinaleta simanzi sana, au sio? Na kwa sababu Mama Dangote anaonyesha kabisa kwamba ana nguvu kubwa sana kwenye familia hii, ndio kitu ambacho kinamfanya Diamond Platnumz kuweza kuwa katika muonekano wa aina hii ambao kiukweli hatujawahi kumzoea. Muonekano wake unaonyesha kabisa ana ndevu nyingi sana, ana ndevu kweli kweli, na ndevu nyingi sana lakini pia amepigilia miwani pale akiwa ametulia. Sasa wengine wanajiuliza kwamba je, ukweli ni Diamond au ni vipi? Sasa mmoja kaandika mwingine anasema no, this ain't Papa, kwamba huyu sio Diamond, au sio? Huyu sio Diamond. Mwingine anasema TZ Rick Ross, pengine ni Rick Ross wa Tanzania. Mwingine anasema where are the neck tattoos? Mwingine anasema stop, this is not our papa. Kwamba iko wapi ile tattoo ya kwenye shingo, au sio? Haya, mwingine anasema hapo ni lini eti? Mwingine anasema it's not easily recognizable, kwamba huwezi kumfahamu kwa urahisi. Mwingine anasema yeah, who is this again? Haya, mwingine akaandika kwamba it's papa, akacheka. Haya bwana, sijapenda kwa kweli. Mwingine sema Ferre Gola, anafanana na Ferre Gola. Mwingine sema Latifa Dangote. Mwingine sema no, no, this is not papa, kwamba sio Diamond, wanapenda kumuita papa. Mwingine sema here he exactly resembles Tiffah, kwamba hapa sasa ndo anamfanana Tiffah kweli kweli, yani jinsi muonekano unavyomkaa ni kama Tiffah alivyo. Mwingine sema Jay-Z alianza hivi hivi kasoro udevu. Mwingine sema what in the world is going on here, kwamba dunia inaendaje hapa, yani dunia inaendaje kwa spidi ya namna hii? Diamond yuko katika muonekano huu. Mwingine kaandika kwamba yes Papa Jesus Christ of Nazareth, kwamba Yesu Kristo wa Nazareti, na kuweka emoji ya kushangaa. Mwingine katika yani hapo Tiffah mtupu. Kwa hiyo watu wanaonekana kumfananisha na Tiffah, yani jinsi alivyo ni Tiffah mtupu. Ungesema why you may, when you know you made a very big mistake with the Queen of Rejection in Tanzania, all of shame inductee, kwamba unapojua umefanya kosa kubwa ya kuwa na malkia wa kukataliwa na wa aibu. Mwingine akasema worst mistake of his life, kwamba ni kosa kubwa sana alilofanya kwenye maisha yake. Mwingine Baba Tiffah eti Nela, inawezekana kuna wimbo anataka kuutoa ambao unataka uendane na jinsi alivyo, ndio maana kazifuga ndevu hivyo. Kwa hiyo pengine labda yeah.
Anajaribu kutoa sababu kwa nini ameweka ndevu hizo. Pengine anasema kwamba pengine kuna wimbo ambao ameweza kutoa ndio maana amefuga ndevu kiasi hicho. Mwingine akaandika guy huyu ni papa au macho yangu sioni vizuri. Mwingine sema papa manywele, papa wake huyu walai hadi domo. Mwingine anasema kwamba anakaa Jacobo na Esau. Anasema nani huyu? Anakaa na wale ancestors wa Bible, au sio? Haya. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Sasa baada ya kuweza kutoa maoni mbalimbali, au sio, kuhusiana na jambo hilo la Diamond kuweza kufuga nywele, kuweza kuonyesha kabisa kwamba ni mwonekano mpya kabisa, ni kitu ambacho wameweza kushangaa. Sasa tunakumbuka na leo pia tunaona Mama Dangote ameweza kumblock Naseeb Junior. Kwa hiyo pengine tafsiri ya mtu kufuga ndevu nyingi sana inakuwa ni tafsiri ya kwamba kuna kitu ambacho kimemtokea huyo mtu na ndio maana ameshindwa kuvumilia na kuweza ni kama anajipa adhabu ya kuweza kufuga nywele hizo nyingi kutokana na jinsi ambavyo kwa jinsi ambavyo maisha yanakuwa yametokea. Mfano Jim Carrey, actor Jim Carrey kutokea pale nchini Marekani, amefuga ndevu kutokana na matatizo yaliyotokea. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba ni jinsi ambavyo watu wengine wanazungumza kwamba amefuga ndevu, pengine labda kuna mgogoro ndani ya familia na ni kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba labda kuna shida imeweza kumtokea na pengine kuna matatizo anapitia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinampa mawazo sana, au sio? Lakini sasa tunaona udaku mwingine, wadaku wengine ambao pia wanatoa taarifa kama je maudaku katupa udaku na ubuyu huu kuhusiana na Diamond. Najaribu kuangalia kama ameweza kutoa, lakini naona no, hajatoa chochote kuhusiana na hicho. Lakini tunaona yeye mwenyewe Diamond Platnumz ameonekana katika muonekano huu. Kwa hiyo Team Zari International wenyewe wamekuwa kimya kwa hili. Wamekuwa kimya kwa hili na tunaona jinsi ambavyo wameonekana kukaa kimya kama they don't care about him, they don't care anything kuhusiana na yeye, sababu inaonekana ametelekeza Tanasha. Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.